Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu ambao siku njema leo mmepata uzima, kwa sababu uzima huu ni raha sana kuona mtu anakuwa mzima, hata kama umelazwa hospitali, hata kama unaumwa, lakini umepata uzima ndugu yangu, ni furaha sana, kwa sababu Mungu anaangalia wazima, haangalii watu waliokufa. Ndio maana ninawashangaa sana wale ambao wanafanya ibada za wafu. Ibada ya wafu, Mungu haangalii wafu hata siku moja. Mungu anadili na walio hai. Hao ndio wanaoangalia. Maandiko yanasema jicho lake linazunguka huku na huku likiwaangalia walio hai na watakatifu waliopo duniani. Hao ndio walio bora na hao ndio wanaopendezwa nao. Mungu apendezwi na marehemu, Mungu apendezwi na maiti, Mungu apendezwi na mfu, Mungu anapendezwa na aliye hai. Ndio maana ninakwambia ndugu yangu, wewe unayeomba ibada za sanamu, unayeomba watu waliokufa, mtu akishakufa tu anakuwa ameshamaliza kazi yake. Mtu aliyekuwa kaburini ameshamaliza kazi yake. Unapokuwa unaenda kuomba kaburini pale, wewe ni mchawi kabisa wewe. Wewe unaabudu sanamu, wewe unaabudu ibada za wafu. Hauna tofauti na wale wanga wachawi wanaoenda kuloga makaburini. Kwa hiyo unapokuwa unaenda pale unaonekana unawanga makaburini, na Mungu anasema ya kwamba wanga hawana nafasi, wachawi hawana nafasi katika mji ule ambao umeandaliwa wa kuishi milele na milele. Ndugu yangu, badilika, achana na uchawi unaofanya huo. Huo uchawi wa kwenda makaburini, unaenda kuomba, unaenda kuwaombea wafu, unaenda kuomba mizimu wewe, alafu unasema umeokoka, unasema wewe ni Mkristo, unasema unasali, unasema una dini yako, lakini unaomba wafu. Ndugu yangu, nakwambia ya kwamba umepotea. Huko uliko umepotea. Mungu haangalii wafu. Mungu anataka watu ambao wapo hai, watu walio hai ndio Mungu anawataka. Mungu hataki wafu, anataka watu walio hai. Nakwambia ya kwamba baada ya kufa ni hukumu. Ndugu yako aliyekufa, kama amekufa na dhambi yuko motoni, anachoma moto saizi. Na kama amekufa na haki, yuko mbinguni anafurahia uzima wa milele. Ninakwambia ndugu yangu ulio hai, kama hujaokoka, okoka, badilika, mpe Yesu maisha yako ili usichomwe moto. Piga namba hii kama unataka kuokoka, 0656 934 160. Shalom, shalom ndugu yangu, utakuwa umeokoka kabisa. Ukipiga namba hiyo utapata neema ya wokovu. Barikiwe sana na Mungu anakupenda, ndio maana amekuletea ujumbe huu. Achana na ibada ya wafu, wewe upo hai.